Amekuja ameandika zaidi ya walimu 100,000 in a span of 2 years. Hiyo ni kazi, si kazi? Hiyo ni kazi, si kazi? Hao watu wakatuletea maneno ya JSS. Hii JSS hata hakutwa tunajua kama itakuwa kwa primary section ama secondary section. William Ruto amelainisha hiyo maneno, akaamua iwe kwa primary section, lakini hakukuwa na madarasa. William Ruto in one year he managed to build 23,000 classes in the entire of the Republic of Kenya. Alafu kuna mtu hapa anatupatia lecture. Sisi tunataka tuwaambie, wacha wao walete ajenda yao. Sisi tuko na ajenda yetu na tunajua ile kazi ambayo tunaenda kufanya.
Ma university nyingi vile mmesikia zilikuwa zimeanguka, ziko karibu kuhangaika, zinakufa, lakini William Ruto akaleta new funding model, zile university zote ambazo zilikuwa zimeangamia,
ikiwemo Moi University yenu hapa. Sasa Moi University imeamuka na inasonga mbele.
Na hiyo ndio kitu sisi tunasema kama viongozi, wacha watu walete ajenda yao. Huyu William Ruto kazi amefanya, hakuna rais, hata ukiweka rais wote wale wanne, hakuna mtu amefanya ile kazi Rais William Ruto amefanya. Hii maneno ya mbolea mnasikia ilikuwa 7,500, sasa ni 2,500. Maneno ya afya, Uhuru Kenyatta alishindwa, William amenyorosha. Sasa tuko na watu zaidi ya milioni 30 wako katika SHA. Maneno ya masoko, zile soko ambazo William Ruto anajenga Kenya, zaidi ya soko 400 hazijawahi jengwa tangu
Kenya kuumbwa. Hii ndio mara ya kwanza soko zinajengwa namna hii. Uhuru Kenyatta, hii maneno ya affordable housing, yeye ndo tulimpatia anzishe, akashindwa. William Ruto amefanya hiyo kazi sawa sawa. Sasa nyumba zinaonekana kila mahali Kenya hii. Hata mimi hivi majuzi niliapply moja nione kama nitapata nyumba pia mimi niingie hapo nikae kama watu wengine. William Ruto ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? Kwa hivyo tunaambia hawa ambao tunashindana na wao, wacha waje na ajenda kwa watu wa Jamhuri ya Kenya. Wawache malumbano ambayo haifai, wawache kutukanana, wawache matusi, wawache kelele, waje na ile kazi ambayo watafanyia wananchi wa Kenya. Lakini uzuri mimi nimewasikia kama yule mkabila, yeye alisema ajenda yake, William akijenga manyumba yeye anakuja kubomoa. William Ruto akiandika walimu yeye anakuja kuvuta. William Ruto akipatia watu SHA yeye anakuja kutoa SHA. Sisi tunamwambia ajipange, kwa sababu William Ruto yeye amejipanga na amefanya kazi. Mwaka ujao tutapatana na yeye kwa uwanja, na ajue William Ruto ako na vijana ngangari. Wewe ukiona Kimani Ichung'wah hapa ni mtu ya kuchezea yeye, ukiona Faruk ni mtu ya kuchezea yeye. Na sisi wote, mimi kutoka Kisii, mimi nimefunga Kisii tukiwa na Mheshimiwa Osoro, hakuna mahali watapitia kule Kisii. Sisi tunasema William Ruto ni two term kwa sababu ya ile kazi ambayo yeye amefanya.
Viongozi hawachaguliwi kwa sababu ya sura, ama kiongozi hachaguliwi kwa sababu ya mahali anatoka ama ya dini. Kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya ile kazi ambaye amefanya, na William Ruto amefanya kazi ya kutosha. Kwa hivyo tunataka kuwaambia yule kiongozi wa kitambo ya kwamba yeye atulie. Hii kazi William Ruto anafanya, yeye angemanage kufanya, Kenya ingekuwa second world, William apeleke first world. Lakini amefanya William Ruto, he is doing the heavy lifting of taking this country to the first world because of what he was not able to do. What William Ruto has done in 3 years, even Uhuru Kenyatta was not able to do in 10 years. Kwa hivyo yeye arelax. Iliko kijana tuko naye kutoka hapa, yeye atasukuma hiyo kazi alipeleke Kenya mbele. Na yeye uzuri yake, yeye ameunganisha Kenya mzima kutoka Kisii mpaka Mombasa, kutoka Rift Valley mpaka Lamu, kutoka Garissa mpaka Wajir. Hakuna mtu ambaye ameunganisha Kenya kama kijana yenu William Samoei Ruto. Kwa hivyo watu wa Bonde la Ufa, mimi nataka kuwaomba tushikilie na tumuombee rais wetu William Ruto, kwa sababu he has a great future and he wants to take this country to the first world.
Nyinyi nataka mumuamini, mumuombee, na sisi tutashirikiana na yeye tuhakikishe Kenya imeenda mbele. Ya mwisho kabisa, kuna mtu wiki ijayo nilisikia akisema ya kwamba ati sisi tunataka kuangusha ile chama yao inaitwa Jubilee. Nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, yeye alipewa chama ya KANU na Mzee Moi akaangusha KANU. William Ruto akamtengenezea the biggest political party called Jubilee. Yeye akaangusha chama ya Jubilee.
Yeye, he has no authority to talk anything to the people of Kenya about political parties on anything about Kenya, because Kenya tulimpatia miaka 10 akashindwa, chama tukampatia ikashindwa. By the way, Jubilee is the dead political party. It does not require any resuscitation because it's already dead. The only party that is there ambaye inapeleka wananchi wa Kenya mbele ni chama ya ODM na chama ya UDA, na tutashirikiana tuhakikishe ya kwamba tumeunda serikali ya 2027. Ama mnasema namna gani, watu wangu wa Chepterwai? Harambee! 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 Kwa hivyo mtapatia William Ruto two term. Mtapatia William Ruto two term. Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
William chito nechome
Kwa sababu hawa wanafunzi wa Chepterwai nimekuja mara ya pili hapa. Leo mimi nitawaachia shilingi 100,000 ili pia wao wapate mkate, si ndio?
Mwalimu.
Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki na nawapenda sana. Kongoi mising, kongoi mising, kongoi mising.
Huyu anaitwa Japhet Nyakundi, anatosha ama hatoshi? Mmesikia mambo yake? Inaingia ama ingii? Ni kiongozi sio kiongozi? Wale pande ile Kisii wako na Matiang'i, sio Kisii, pande ile ya wakabila wako na Matiang'i. Hapa Kenya Kwanza tuko na huyu muungwana anaitwa Nyakundi. Huyu na yule, nani ako na sura sawa? Huyu Nyakundi ama yule? Nyakundi aendelee ama asiendelee? Aende mbele. Hebu nione mkono mpaka afurahi kule huko kwake ametoka. Na mimi nimefurahishwa na hii vijana ya bodaboda. Kijana yechu ko kamong koboibochi lagok ak koboibochi tuyet kuikobwa. Ameche akochi kijana yechu shilingi 100,000 waende mbele. Kijana moja akuja hapa haraka sana. Hawa vijana naona furaha yao, wamewacha bodaboda leo. Wacha washangilie, wako wapi? Na mwende polepole na msipigane. Hiyo ni sawa, si sawa? Hebu tuwapigie pia bodaboda makofi. Ndio wazazi hawa watoto pia. Ako pchei pole pole, ikase? Mabo oe maiyek ako cheng chepyosok alak. Okase? Mabo cheng chepyosok alak, oba pole pole ako chop komie. Wapi makofi ya huyu mungwana? Wacha niite mungwana mwingine anaitwa ako kanya asomo konyo. Taechu kamutwak kaiborir kobwa koroni. Ngobwa next week komaokere tirishochu kouni. Ak ketar ipketar olimbore. Ak kemeche keboru tuguk kobwa gaa. Ak ameche IPT kot koit KMTC Chepterwai. Ameche IPT kora keunganik ak choronok kot keib housing konyo Chepterwai. Kimeche Chepterwai kwa tai. Kimeche ngeng'ololdosi ngolep kaa oli kokas biik alake. Kikoumianso biikab olinyo. Kainet nemi koroni kelen Chepterwai ng'wan koris. Kimeche kewal kele Chepterwai lalang korono. Ni sawa si sawa? Tuendelee tusiendelee? Hebu mpige shangwe watoto kumkaribisha, anaitwa Innocent Mukabe. Wapi makofi ya Mukabe? Mukabe.
Asante, asante sana.
Mheshimiwa Farouk Kibet, viongozi wote wakiongozwa na kiongozi wetu kule bungeni, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, na watu wote ambao mmefika hapa leo katika shule yetu ya Chepterwai. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Innocent Mugabe, ni mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani kule kaunti ya Kakamega. Sisi ndio tulizaa na tukalea Mama Rachel Ruto, alafu tukapatia. Sasa mimi huwa najivunia, nasema rais ni shemeji yangu, na mimi nafurahi kuwa hapa tena. Hii ni mara yangu ya pili, na ninashukuru sana ndugu yetu Farouk kwa ile kazi ambayo unafanya haswa kwa kuendeleza mambo ya elimu, na si hapa Rift Valley ama Nandi peke yake. Wewe umefanya hii kazi katika taifa yote nzima. Sisi tunakupea pongezi. Aaron Cheruiyot ambayo pia ni kiongozi katika bunge la seneti la taifa la Kenya. Nyinyi mumeonyesha mwenendo mzuri kwamba hamuna ukabila, mnatembea katika sehemu zote za Kenya, mnapeleka maendeleo sehemu zote na mnasaidia Wakenya wote bila ubaguzi, kama vile
alitaka Rais William Samoei Ruto. Na tunajua kuna viongozi katika taifa letu la Kenya wameona kwamba kwa mara ya kwanza nchi na taifa ya Kenya imeunganika pamoja sababu ya maendeleo,
imeunganika pamoja sababu ya heshima katika sehemu zote za nchi ya Kenya. Na sisi tunawaeleza kwamba ile tunaita broad-based government haikukuja kibahati mbaya. Hiyo broad-based government is not by default. It is a deliberate design by two statesmen, Mheshimiwa William Samoei Ruto na aliyekuwa kinara wetu Raila Amolo Odinga. Wakakuja pamoja wakasema tuweke ukabila kando, tuunganisha Kenya yetu iwe Kenya moja, na kila Mkenya ajihisi yeye ni Mkenya halisi katika sehemu yoyote ile ambaye yeye yuko katika Jamhuri ya Kenya. Na tumeona matunda ya broad based. Kwa sasa tumeona maendeleo katika maeneo kama Northeastern ambayo tulikuwa hatuoni. Huku kwetu katika Rift Valley na mkoa wa Magharibi tumehangaika sana, tumehangaishwa na magari ya kutoka bandari ya Mombasa. Barabara yetu ni ndogo, haijaipanuliwa. Yule ambaye amefikiria tutengeneze hiyo barabara si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na sisi tunamwambia Uhuru Kenyatta, wakati unaona Kenya imeunganishwa, imekuwa kitu kimoja, wewe ni nini inakuwasha? Ni nini hiyo uliwacha katika State House ya Kenya uletewe? Wewe wakati ulikuwa katika uongozi ulikuwa na agenda inaitwa Big Four agenda, na baadhi ya hiyo agenda ulikuwa unaongea mambo ya food security. Badala sasa wewe ukachukua pesa ya ushuru ya Wakenya ukaenda kupea wale wanasaga unga na wengine wakora, na bei ya unga ikakataa kushuka. Wakati William Ruto alichukua uongozi akasema badala ya kupea matapeli pesa tupunguze bei ya mbolea kutoka 7,000 irudi 2,500. Wakulima sasa wamepanda mahindi, tuna chakula ya kutosha Kenya. Wewe Uhuru ulishindwa hiyo kazi, Mheshimiwa William Samoei Ruto anafanya. Tunakuambia kaa kando na ukichengwa tulia. Asante sana Chepterwai.
Asante sana.